E bana, karibu sana kwenye AyoTV Entertainment, na hii ni time ya kuipata story kutoka kwa mkali wa Bongo Flava, si mwingine bali ni Billnass ambaye ameonekana kumkana baba yake mzazi kwenye wimbo wake wa Tag Ubavu, ambapo kuna mstari mule ndani ameimba hivi: hata dingi simjui na stori zake hazinisumbui. Sasa maneno hayo yamemfikia baba yake mzazi na Billnass kupitia mdogo wake Billnass anayeitwa Steve, ambaye wameshare naye baba tu lakini mama tofauti, na hivyo kuamua kuandika hisia za baba yake kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema kuwa Bro Billnass, sijajua kama uliwaza vizuri mzee angejisikiaje kabla ya kuandika na kurekodi, alafu akaandika mstari wa wimbo huo kuwa dingi humjui na stori zake hazikusumbui. Wengi sana wapo na tunawajua hawajalelewa na baba zao, lakini walipo wajua waliwaheshimu kwa kuwa ukweli wa nani mkosaji kati ya baba na mama hubaki kuwa siri yao wazazi. Hivyo sio vyema kumkashifu kwa lolote, maana atabaki tu kuwa baba yako hata ukimzidi kwa kipato au kwa elimu, bila kujali amekutunza au hajakutunza. Kiukweli mzee ameumia na hajapenda, na mwisho akasema tukuombee tu kwenye mziki wako. Lakini hatukuishia hapo, ikabidi tumvutie waya Steve ambaye ni mdogo wake Billnass atuelezee jinsi baba yake alivyoumia mpaka kufikia kuandika hivyo kwenye page yake ya Instagram. Msikilize Steve akielezea kuhusiana na hilo.
Binafsi tu ni mimi kama nilivyoandika ndo ilivyo hivyo tu kwamba mzee hakupenda na ya kufurahishwa na hiyo hali, basi that's why mimi nikaona nimwandikie.
Okay. Na ana muda gani toka muone babake mara ya mwisho ilikuwa lini?
Hayo mambo mengine mngemuuliza yeye, kwa sababu sijui kama yeye angependa mimi nizungumze vitu kama hivyo.
Lakini wewe kama mdogo wake sasa, unavyoona kuna mawasiliano mazuri kati yake na babake, anapendaga kuja kumuona babake?
Mimi sina uhakika sana kwenye hayo mambo na wala sipenda nizungumzie hayo bwana.
Siku wakati ana graduate, wakati anamaliza chuo, mlikuwepo wewe labda na baba, upande wa baba?
Hamna mtu yote ambaye anahusikaga na hayo mambo.
Okay. Na wewe na Billnass mmeshare baba na mama au baba tu?
Hamna, na mama yake. Yeye ana mama yake na mimi na mama yangu.
Na wewe? Ila mmeshare baba.
Yeah.
Kwa sasa baba anaishi na mama yako wewe au anaishi na mama yake?
Yeah, alikuwa na mama yangu.
Okay. Na kwa kitu kama kile sasa, yani babako labda aliweza kumfikishia ujumbe binafsi, labda yeye hakuweza kurespondi au ilikuwaje?
Hamna, tuseme kama yaani wenyewe inaonekana mawasiliano yao sio mazuri sana kivile. Sina uhakika kama wanaongea vizuri, lakini ndio iko hivyo. Na yeye inaonyesha tu kwamba mimi yale maneno niliyasikia kwenye wimbo, lakini sikuwa nimechukua hatua yoyote, lakini baada ya kuona tu kwamba mzee ameonekana kama amesononeka hivyo, ndio maana nikaamua kuandika hivyo. Lakini hayo mengine nafikiri kama yeye mkimuuliza ndo anaweza akazungumza vizuri zaidi.
Okay. Na kwa unavyomuona babako ni shabiki wa muziki wa Billnass?
Inaweza akawa sio shabiki, lakini anaonekana ni mtu ambaye anamzingatia, kwa sababu kama amzingatii maana yake sasa alisikiaje hayo maneno? Kama mimi niliyasikia, lakini sikumwambia.
Okay. Na yani kwamba wewe ndo uliyasikia na ndo ukamwambia ama yeye alisikia?
Hapana, mimi niliyasikia. Hata mimi nafuatilia sana kazi zake, na sometimes ambapo najua naweza nikasupport kwa namna moja au nyingine, huwa na support kazi zake. Kwa hiyo hata niliposikia mimi yale maneno, sawa, mimi niliona kabisa kwamba ni maneno ambayo hayako vizuri kiukweli, naona, lakini mimi sikumwambia mzee, lakini sasa sijui mzee ilikuwaje naye akasikia, na baadaye kusikia ndo akawa ameniambia kwamba bwana, umesikia hivi na hivi. Mimi nikamwambia nimesikia, lakini sasa kwa sababu alionekana ni mtu ambaye kama hakupenda kile kitu, that's why tu nikajaribu kumwambia mpoza tu mzee hivi na hivi, lakini niliona na mimi nimfikishie bro tu taarifa kwamba sio kitu ambacho kilikuwa kizuri kiukweli.
Na okay, lakini wewe na Billnass mna mawasiliano?
Mawasiliano ya vipi?
Yaani labda ile kupigiana simu, bro vipi, kazi nzuri bro, hongera kwa hichi.
Hamna, mimi sina mawasiliano naye ya kihivyo sana.
Anakufahamu vizuri lakini.
Na mimi naamini atakuwa ananifahamu tu.
Okay, ushawahi kukutana naye labda ukukutanishwa na baba yenu alikuwa bana yeye nyinyi ni ndugu na nini?
Hapana, hatujawahi kukutanishwa, ingawa mimi naye tushawahi kukutana tu hivi, lakini hatujawahi kukutanishwa na mimi.
Okay. Unahisi Billnass ni ana kinyongo labda na baba yako bado, ndio maana anaweza akawa anaongea maneno kama yale?
Kiukweli mi mwanzo sikuwa nafikiria hivyo, lakini baada ya kusikia kwenye wimbo vile, ndo nikaja kujua kwamba labda huenda yana kinyongo hivyo labda, au maybe kwa sababu mzee ndo hivyo wa kulelewa na yeye, labda nilijaribu kufikiria vitu vingi sana, lakini ndo hivyo.
Wewe una umri gani bro?
Na mimi na miaka 28 sasa hivi.
28. Kwa majina kamili unaitwa nani nani?
Naitwa Steven Cyprian Mwangosi.
Ambaye unajihusisha na shughuli na kazi gani?
Nipo serikalini nafanya kazi ya NBS, National Bureau of Statistics.
Okay. Basi kwa neno jingine la mwisho, labda ulitamani siku moja labda Billnass aje akae na mzee au mzee amtafute mtoto akae wazungumze wayamalize kabisa, au kama walishakufanyaga hicho kitu na ukashuhudia ila bado kuna mengine yanaendelea ila unatamani yaishe?
Mi sio kwamba natamani mpaka wakae pamoja, lakini hata kama wakae pamoja, lakini ile hali tu ya kwamba tena inafikia hatua mpaka unaweka mistari sijui nini, naona kama ni kitu ambacho sio kizuri. Naona kama anaelekea sehemu ambayo sasa itafika siku basi atatukana kabisa, afu itakuwa sio nzuri katika jamii, au mzee mwenyewe atakuwa anasononeka, sababu kujua tu kwamba babako fulani, afu sababu wakati mwingine huwezi jua nini kiko nyuma ya kati ya baba na mama, yani tatizo lilikuwa kwa nani. Wakati mwingine unaweza ukamhukumu mzee ukaona kama ana makosa, lakini kumbe makosa akawa anayo bi mkubwa. Unaelewa hicho kitu kwa sababu zile ni ile inakuwaga siri ya wazazi wenyewe. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukamlaumu mzazi kusema kwamba bana baba anijali, lakini huwezi jua, inawezekana mama yako ndo alisema bana mimi sikutaki. Kwa hiyo huenda mzee alipo ana masononeko, anaumia kwamba hakupata nafasi ya kuwa na wewe, alafu tena na wewe unamzidishia maumivu mengine. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio kizuri.
Lakini ulishakuonaga kuna jitihada zozote aidha mama au baba waliwahi kuzifanya kuhusiana yaani yaishe na Billnass, Billnass amtambue baba yake na yani baba hata basi endelee kuonyesha upendo wake japo hakumlea mwanzoni?
Sijajua, na kama kwa sababu mimi ninavyojua tu kwa mzazi huenda zilikuwepo kama hizo, lakini hauwezi kujua sasa mawasiliano yakoje au namna labda mzee alivyokuwa anajaribu kufanya mawasiliano wenyewe walikuwa na respond vipi na vitu kama hivyo. Lakini mimi nahisi kama mpaka mzee ameweza kuumizwa na hicho kitu, basi huenda labda hata kulikuwa labda na mawasiliano kati yao, kwa hiyo ndio maana ameumia kuona kwamba kwa nini anasema hamjui. Na kama kweli yeye alikuwa amfahamu, sidhani kama mzee angeumia. Asingeumia basi.
Na kwa upande wa mamako alishakutamani labda kumuona mwanae mwingine akija nyumbani na mambo kama hayo upande wa mamako?
Mama hajawahi kuongea hicho, ingawa kama unakuta labda sometime kama mimi niko, sababu kazi yangu inanifanya sometime nakuwa mbali na media, vyombo vya habari, lakini kama kuna nyimbo mpya imetoka naweza kaniambia kaka ametoa nyimbo mpya hivyo.
Bana, mimi nikushukuru sana kwa time yako. Labda ni tutamtafuta na Billnass na pia tutasikia kwa upande wa pili naye anazungumzaje.
Na haya, poa, shukrani.
Asante sana.